Well, you look wonderful tonight.
Na ni siku ya pekee sana jioni ya leo.
And you have a tent over top of you.
Na juu yenu kuna mahema.
Praise the Lord.
Apewe sifa Bwana.
Amen.
Amen.
Praise God. You are a quiet church.
Amen. Ninyi ni kanisa la kipekee.
I need your help tonight.
Na natamani msaada wenu jioni ya leo.
You have to help me preach.
Mnisaidie kuhubiri.
I am almost empty.
Na ni kama vile nakosa ya kusema.
So I will need your help tonight.
Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa kuchangamka kuitikia napohubiri jioni ya leo.
Can you help me?
Unaweza ukanisaidia? Amen.
I thought you could.
Na nilijua mnaweza.
Well, Dodoma is such a beautiful city.
Dodoma ni mji mzuri sana.
What a blessing to be here.
Na tumebarikiwa sana kuweko mahali hapa.
I'm reading from the book of Luke tonight.
Ninasoma kutoka katika kitabu cha Luka jioni ya leo.
And you know I love the pictures of the Bible.
Na mnafahamu kwamba mimi ninapenda ile sura ya Biblia.
They are word pictures.
Na ni lugha ya maneno.
We read them and inside our heart,
Tunayasoma ya na ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu,
deep in our spirit, we begin to see the things of God.
Tunaanza kuona mambo ya Mungu.
And I want to show you something tonight
Nataka kukuonesha kitu fulani jioni ya leo
that you probably have never seen.
Na huenda labda hujawahi kukiona.
We're going to read from the words of Jesus.
Tunataka kusoma kwenye maneno ya Yesu.
And some of his words are so famous
Na baadhi ya maneno haya ni maneno yanayofahamika sana
that we overlook the picture.
Saa nyingine tunaacha kuiona sura inayoonekana mahali pale.
I want us to see the picture tonight.
Nataka uione ile picha jioni ya leo.
And if I can do this right,
Na kama nitafanya hii kwa usahihi,
if the anointing of the Holy Spirit helps me,
na kama mafuta ya Roho Mtakatifu yatanisaidia,
I want to change your prayer life.
Nataka maisha yako ya maombi yabadilike.
I want the Holy Spirit to change us,
Natamani Roho Mtakatifu atubadilishe sisi,
to change how we pray,
kubadilisha jinsi tunavyoomba,
to give us power in our prayer,
kupata nguvu katika maombi yetu,
to give us confidence in our prayer.
Na kupata ujasiri kwenye maombi yetu. Tuko pamoja.
Confidence. Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Thank you.
Asante.
Confidence that he hears us
Kwa ule ujasiri kwamba yeye anatusikia sisi
and that the answer is on the way.
Na kwamba majibu yapo njiani.
Luke chapter 11.
Luka sura ya 11.
We are reading verse 1.
Tunasoma mstari wa kwanza.
Once Jesus was in a certain place praying. As he finished, one of his disciples came to him and said, "Lord, teach us to pray just as John taught his disciples."
Luka 11 mstari wa kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Prayer is our privilege.
Unajua maombi ni fursa yetu.
It is also our power.
Lakini vile vile ndiyo chanzo cha nguvu yetu.
When I am talking to the Lord Jesus,
Napozungumza kwa Bwana Yesu,
his power comes on me.
Nguvu yake inakuja juu yangu.
It changes me.
Inanibadilisha mimi.
Makes me be like him.
Na inanibadilisha na kunipeleka mimi katika mahali pengine.
So that I live like him.
Ni ili niishi kama yeye anavyotaka.
And talk like him.
Na kuzungumza kama anavyozungumza yeye.
And I believe like him.
Na ninaamini ninaweza.
Hallelujah.
Hallelujah.
In his model
Katika mfano wake
that follows this,
unaofuata,
verses 2, 3, and 4.
Katika mstari wa pili mpaka wa 4.
This is the famous part.
Hii ni sehemu mashuhuri sana.
We call it the Lord's Prayer.
Na tunaiita maombi ya Bwana wetu.
We quote it more in Matthew.
Na tunatumia sana kwenye kitabu cha Mathayo.
But here in Luke,
Lakini hapa katika kitabu cha Luka,
he gives us an important picture
hapa anatupa picha ya muhimu sana
that follows the Lord's Prayer.
Ambayo inayafuata yale maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And I want to look at that tonight.
Nataka Tuangalie jioni ya leo.
We focus on his prayer,
Mara nyingi tunatazama kuhusu maombi yake, ule mfano wa sala yake katika maombi.
his model of prayer. He said, when you pray,
Anasema mnapoomba, omba kama hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
pray like this. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe.
And we pray that.
Na tunaomba hivyo, tunamuita yeye Baba, na ni kweli tunapaswa kufanya hivyo,
We call him Father. And we should. It is a beautiful model.
na ni mfano mzuri wa maombi.
But watch the next picture.
Lakini ni sura gani au picha gani inafuata?
I'm reading now from verse 5.
Nasoma sasa kuanzia ule mstari wa 5.
Then, teaching them more about prayer,
Akiwafundisha zaidi kuhusu maombi,
he used this story.
akatumia kisa hiki.
Suppose you went to a friend's house at midnight,
Kama ukipata nafasi ya kwenda kwa rafiki yako usiku wa manane,
wanting to borrow 3 loaves of bread.
ukitaka kuomba vipande vitatu vya mkate, na unamwambia
You say to him, a friend of mine has just arrived for a visit,
kuna rafiki yangu amenitembelea
and I have nothing for him to eat.
na sina kitu cha kumpa ili ale.
It is midnight,
Ni usiku wa manane
and it is time to knock.
na ni wakati wa kubisha hodi.
That is my message tonight.
Na huu ndio ujumbe wangu leo.
It is midnight,
Ni usiku wa manane
and it is time to knock.
na ni wakati wa kubisha hodi.
Number one, Jesus said,
Jambo la kwanza, Yesu anasema
you have a friend that comes.
una rafiki anayekuja,
You have nothing.
hauna kitu,
And so you go to another friend
hivyo unaamua kwenda kwa rafiki mwingine
and you ask to borrow.
na unataka kuazima.
Number one, borrow.
Jambo la kwanza, kuazima.
Jesus said this happens at midnight.
Na Yesu anasema jambo hili linatokea usiku wa manane.
Midnight is the worst hour of the day.
Nafahamu usiku wa manane ni moja ya masaa mabaya katika siku,
It is as late as it can get.
na ni kama vile ni wakati ambao umechelewa sana kuliko ambavyo unaweza ukapata.
No stores are open.
Hakuna maduka yaliyo wazi, hakuna benki zilizofunguliwa,
No bakeries are open. Nobody's house is open.
hakuna nyumba ya mtu iliyo wazi.
It is the most difficult time of the day.
Ni wakati ambao ni mgumu sana katika siku.
I came here tonight to tell you,
Nimekuja jioni ya leo kukuambia
you live in the midnight hour.
unaishi katika masaa ya usiku, wakati ambao ni mgumu sana.
It is the most difficult time in all of human history.
Na wakati wenu wote mmekuwa katika historia,
We live in the midnight hour.
tunaishi katika muda wa usiku wa manane.
It is a difficult time.
Ni wakati mgumu sana.
There is oppression and persecution.
Kuna ukandamizwaji, kuna mateso,
And in the middle of all of that,
na katikati ya hayo yote
a friend shows up.
anakuja tena rafiki.
No friend comes at midnight.
Unajua hakuna rafiki anayekujaga usiku wa manane.
That is not a friend.
Huyo sio rafiki.
Who comes to your house at midnight
Anayekuja usiku wa manane
without telling you?
bila kukuambia,
And who goes to their other friend?
alafu tena huyu rafiki naye tena anaenda kwa rafiki mwingine.
Instead of baking your own bread,
Badala ya kupika mkate wako mwenyewe,
you leave your house, go to the friend's house,
unaacha nyumba yako, unaenda kwenye nyumba ya rafiki yako na kumwambia kwamba Bwana, naomba nipe mkate,
and say to him, hey, get out of bed. I need to borrow some bread.
nataka kuazima mkate.
This is crazy.
Hili ni jambo la kushangaza.
This is insane.
Hili sio jambo sahihi,
This is not even a real picture.
wala sio sura halisi.
Nobody, you know this.
Mnafahamu hili.
Nobody would do this.
Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo kama hili.
This is shameful, embarrassing,
Hili ni jambo la aibu, ni jambo linalokera
and it does not show hospitality.
na wala halionyeshi ukarimu.
But your Lord taught it.
Lakini Bwana wako amesema hili jambo.
Now watch this.
Sasa kwa makini,
Proverbs says there is a friend that stays closer than a brother.
Kwamba katika kitabu cha Mithali inasema kuna rafiki aliye karibu sana kuliko ndugu.
The only friend you have that is closer than a brother
Rafiki uliye naye ambaye ni karibu kuliko ndugu ni Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako.
is your Lord and Savior Jesus Christ.
Mshangilie Bwana.
Hallelujah! He is your friend at the midnight hour.
Haleluya! Huyo ndiye rafiki katika masaa ya usiku.
He will never leave you. He will stay with you in every battle, in every sickness, in every oppression.
Hatakuacha, atakuwepo na wewe katika kila vita, katika kila magonjwa, katika kila mateso.
He is the friend with you.
Huyo ni rafiki yako,
He is also the friend in the other house.
lakini pia yeye ni rafiki wa nyumba ya jirani.
He is the only one
Ni mtu pekee
who is both inside of you
ambaye yuko ndani yako
and in heaven.
na mbinguni. Shangilie Bwana.
Oh, now you see the picture.
Na sasa mnaiona sura hii.
Yeah, he's teaching about prayer.
Anafundisha kuhusu maombi,
He's telling you about prayer.
anakufundisha kuhusu kuomba,
It does not make any sense.
wala haileti maana
It does not work like other things.
na wala haifanyi kama ya mambo mengine yanavyotokea,
It is not a normal conversation.
wala sio mjadala wa kawaida.
You have to forget everything.
Lazima usahau vitu vingine vyote,
Everything you know.
kila kitu unachokifahamu.
When it comes to prayer,
Inapokuja muda wa maombi, sahau kila kitu kingine.
forget everything else. So a friend comes at midnight
Kwa hiyo rafiki amekuja usiku wa manane,
because it is at midnight
kwa sababu wakati wa usiku wa manane
that your baby wakes up sick
ndio wakati ambao mtoto wako anaweza kaamka anaumwa, akiwa na homa kali
with a high fever and about to die.
na ni kama vile anataka kufa.
It is at midnight
Ni wakati wa usiku wa manane,
that you lose your job
wakati ambao unapoteza kazi yako,
or have the car accident.
au labda gari lako linapata ajali.
It is at midnight
Ni wakati huo wa usiku wa manane mambo yanatokea,
when things happen and you need your friend.
na hapo ndipo unahitaji rafiki yako.
And what he is saying to you and I
Na nini anasema kwako na kwangu?
is that no matter how difficult,
Anasema haijalishi ni ugumu kiasi gani, haijalishi ni mbaya kiasi gani,
no matter how bad, he is there with you.
yuko hapo pamoja nawe.
He will always be there.
Shangilie Bwana, kila wakati atakuwepo hapo.
Then he says, listen,
Na anasema sikiliza,
there is nothing you have in the house.
hakuna kitu chochote ndani ya nyumba, hauna chochote,
You have nothing. Nothing in this life.
hakuna kwenye maisha hiki chochote.
Get out of this house and go to the other house.
Toka kwenye nyumba hii alafu nenda kwenye nyumba nyingine.
The friend is with you.
Na sasa rafiki yuko na wewe,
He is also in the other house.
lakini naye anatoka kwenye nyumba nyingine.
How is this possible?
Hili linawezekanaje?
This is the spiritual world.
Huu ni ulimwengu wa kiroho.
He is the friend with you in every problem, in every trial, in every temptation.
Huyu ni rafiki aliye na wewe katika matatizo, katika majaribu, katika kila mateso, anabaki na wewe kwa sababu yeye umemkaribisha ndani yako.
He stays with you because you invited him in. You have nothing.
Hauna chochote.
And so he says, go to the other house.
Na anasema sasa, nenda kwenye nyumba nyingine.
At the most difficult time in your life,
Katika nyakati ngumu za maisha yako,
you start to go to the other house.
unaanza kwenda kwenye nyumba nyingine.
Jesus,
Yesu,
I need you.
nakuhitaji wewe.
And the same Jesus in here
Na Yesu yeye yule aliyeko hapa
is the same Jesus there.
ni yule yule ambaye yuko kule.
And he says you have to ask for 3 loaves of bread.
Na alikuwa anaenda kuomba kwa vipande vitatu vya mkate,
Not 5,
wala sio vipande vitano, wala sio 10.
not 10. We ask for the wrong things.
Wakati mwingine tunaomba vitu visivyo sahihi
We are not specific enough.
na hatuko mahususi hasa tunataka nini.
We need to write it down.
Tunapaswa kuandika
Tell him exactly what it is.
na kumwambia kabisa tunataka nini.
Even better that we ask him, what do I need?
Hata vizuri tunavyomwomba yeye, nini ninachohitaji?
I want to ask.
Na lazima niombe,
I want to come to you in prayer.
lazima nije kwako kwa maombi, na sijui ambacho hasa nakihitaji.
I do not know what I really need. He will tell you.
Atakwambia
Not 5 loaves.
sio mikate mitano,
He only has one friend coming.
kwa sababu ana rafiki moja tu anakuja,
But he says, ask for 3.
anaomba mikate mitatu.
Be specific when you ask.
Kuwa mahususi katika unapoomba.
A friend of mine has just arrived,
Na rafiki yangu amenifikia
and I need to borrow.
na ninahitaji kuazima au kuomba.
You can borrow a car.
Unaweza ukaazima gari,
You can borrow my shovel. My shovel.
unaweza ukaazima jembe langu.
Spade. But nobody borrows bread.
Hakuna mtu anayeazima mkate,
You cannot give it back.
huwezi ukarudisha.
When you borrow something,
Unapoazima kitu lazima ukirejeshe, si ndio?
I think you will bring it back. You cannot borrow a sandwich from me
Huwezi ukaomba mkate kwangu,
because I know it is never coming back.
hakitarudi tena.
Jesus says you have nothing.
Yesu anasema huna chochote, kila ulicho nacho kimeazimwa kutoka kwake.
Everything you have is borrowed from him. Everything you are
Chochote ulivyo
is because of him.
ni kwa sababu yake, kwa sababu amekuazima wewe,
He has loaned it to you. You do not own it.
na kwamba hatuna chochote,
It all belongs to him.
yote ni mali yake,
And he lets us use it for his glory.
na anaturuhusu tutumie kwa utukufu wake. Mshangilie Bwana kwa makofi.
This is why we do not get more answers.
Na ndo maana
This is why we do not receive more answers.
na hii ndo sababu inasababisha hatupokei majibu mengi ya maombi yetu.
We want to own it.
Tunataka kumiliki sisi.
I need a car.
Nataka gari,
I need a house.
nataka nyumba.
He says, say to your father,
Anasema mwambie baba yako,
I need to borrow a car.
nataka kuazima gari,
I need to borrow a house for your glory.
nataka kuazima nyumba kwa utukufu wako,
I need to borrow a job.
nataka kuazima kazi, nataka kuazima fedha.
I need to borrow some money. Whatever you need, you ask him, let him loan it to you.
Unapohitaji, unapokuwa kwenye magoti yako unamwomba, mruhusu yeye akuazime,
And never take ownership.
na usivichukue moja kwa moja.
The Bible says he owns it all,
Biblia inasema yeye anamiliki kila kitu
and he will not share his glory with anyone.
na hawezi kushirikiana utukufu wake na yeyote.
And when we ask for things
Hivyo tunapoomba kwa ajili ya kitu
to own them,
ili kuvimiliki kwa vyetu,
we are competing with our Father.
ina maana tunaanza kushindana na baba yetu.
No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, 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 hapana. Are you seeing the picture?
Je, unaanza kuiona picha hii?
He is teaching us how to pray.
Anatufundisha jinsi ya kuomba.
They said, teach us like John taught.
Wakamwambia tufundishe kile ambacho Yohana alifundisha wanafunzi wake,
And we read the Lord's Prayer,
na tunaifunza ile sala ya baba yetu, na hapo tunaanza kwenda mbele tu, tunaendelea mbele,
and then we just keep right on going. And we miss what he is saying.
na tunakikosa alichokuwa anakisema.
Borrow what you need.
Azima unachokitaka,
And even if it's at midnight,
hata kama ni usiku wa manane,
the friend still loves you.
bado rafiki anakupenda wewe.
The friend that came to visit,
Rafiki amekuja kutembelea, anakupenda.
he loves you. The friend in the house,
Rafiki wa kwenye nyumba ile nyingine,
when you go to borrow, he loves you for asking.
unapoenda kuazima, anakupenda kwa kuomba kwako.
That is a good friend.
Huyo ni rafiki mzuri, nakupenda wewe, niombe zaidi
He says, I love you. Ask me for more, and I will loan it to you.
na
You need at the midnight hour.
Chochote unachokihitaji usiku wa manane.
You need healing?
Unataka uponyaji?
You should know this is borrowing,
Lazima ufahamu huko ni kuazimwa,
because it will not last forever.
kwa sababu haitakaa milele.
He will heal you, but until he comes, it will be temporary.
Atakuponya, lakini hadi ajapo itakuwa ni ya muda. Tuko pamoja, mshangilie Bwana.
Everything we have,
Kila kitu tulicho nacho,
everything we are,
kila kitu tulivyo sisi
is borrowed from him.
Vimeazimwa kutoka kwake.
He said, call out, my Father.
Anasema mwite Baba,
I need to borrow from you again.
na kwamba naazima kwako tena.
We're running out of daylight.
Tuna
Number 2, verse 7.
jambo la pili, mstari wa 7.
And suppose he calls out from his bedroom,
Na anapoita kutoka chumbani kwake,
do not bother me.
usinisumbue mimi,
The door is locked for the night,
mlango imefungwa usiku,
and my family and I are all in bed.
na mimi na familia yangu wote tumelala kitandani,
I cannot help you.
siwezi kukusaidia wewe.
Number 1 tonight,
Jambo la kwanza jioni ya leo,
the Bible tells you and I to borrow.
Biblia inaniambia mimi na wewe kuazima.
Number 2, the bedroom.
Jambo la pili ni chumbani.
The first thing heaven will say,
Kitu cha kwanza mbingu itasema,
the first answer from your friend in the house,
jibu la rafiki yako kwenye nyumba ile nyingine,
no, I cannot help you.
anasema siwezi kukusaidia.
Now that is the opposite of what I have been preaching.
Na hiki ni kinyume cha kile nilichokuwa nakihubiri mwanzoni.
Listen to the spiritual truth.
Naomba usikilize kweli hizi za kiroho.
If he gives you everything,
Akikupa kila kitu,
the moment you ask,
mara unapoomba
you will love his power, but never surrender to his lordship.
utaipenda nguvu yake, lakini hutaweza kujisalimisha kwenye ubwana wake.
He wants us to love his power,
Anataka tuipende nguvu yake,
but to love him even more.
lakini na kumpenda zaidi.
And so he will say, I know the friend is with you,
Na atasema, nafahamu rafiki yuko na wewe,
but I am in the bedroom, and the door is locked.
lakini niko chumbani na mlango umefungwa.
Watch this.
Kuwa makini na hiki.
There are people in the bedroom with him.
Kuna watu wako chumbani pamoja naye, familia yake.
The family. The family cannot speak to us,
Anaposema familia haisemi kwetu,
but he can speak to us.
lakini yeye anaweza kusema nasi.
Do you see this?
Unaweza ukaona hili.
He says, go to your friend's house.
Anasema nenda kwenye nyumba ya rafiki yako, gonga mlango wake,
Knock on the door. The door to the house is not locked.
na mlango wa nyumba haujafungwa.
Whosoever will
Yeyote aliye tayari
shall be saved when they call on the name of the Lord.
ataokolewa watakapoliitia jina la Bwana.
You are welcome into the house.
Unakaribishwa kwenye nyumba.
But when you die, and you die in Jesus,
Lakini unapokufa na unakufa katika Kristo,
you are with him.
uko pamoja naye,
You are locked away.
umefungwa katika yeye.
You are not really dead, not really sleeping, but you cannot talk to us, and we cannot talk to you.
Wewe haujafa wala hujalala, lakini huwezi kuongea na sisi wala hatuwezi kuongea na wewe.
But the friend, all of our loved ones,
Lakini rafiki, wale wote wanaopendwa nasi
they are there with our friend.
wapo kule na rafiki yetu, hatuwezi kuzungumza nao,
We cannot talk to them, but we can talk to him.
lakini tunaweza kuongea na yeye.
Hallelujah!
Haleluya!
Religion tells you,
Na
religion teaches us,
unajua dini inatufundisha sisi
pray to the people who have died.
kuomba kwa watu waliokufa.
The Bible says, forget that.
Biblia inasema sahau kuhusu hilo,
There is no truth to that.
hakuna ukweli katika hilo.
They are not dead,
Hawajafa,
not in the true sense.
sio katika hali halisi,
They are not here with us.
la wala hawako na sisi, wala hawajalala,
They are not sleeping, but they are with our friend.
lakini wako na rafiki yetu,
They are safe.
wako salama,
They are intimate.
Mahusiano yao
covered by his wings
na yanafunikwa na mbawa zake mpaka ufufuo utakapotokea.
until the resurrection. I cannot spend much time here,
Sitatumia muda mwingi sana hapa.
but he's teaching you to keep your eyes on the friend,
Anakufundisha weka macho yako kwa rafiki, wala sio kwa watakatifu, wala sio kwa wahubiri.
not the saints, not the preachers. Keep your eyes on the friend.
Weka macho yako kwa rafiki, usiondoe macho yako kwa rafiki.
Never take your eyes off the friend. No one else has the bread.
Kwenda kuomba mkate kwa marafiki, yeye ana mkate,
He has the bread. Nobody else.
Hakuna mwingine
He has what you need.
ambacho aliye nacho unachokihitaji.
He has everything.
Yeye ana kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya, mshangilie Bwana.
He has what we need.
Anacho tunachokihitaji, hakuna mwingine anayeweza,
Nobody else does. No matter how close to him they are.
wala haijalishi wako karibu kiasi gani na yeye, yeye ndiye ana mkate.
He has the bread. He is in you, living inside of you, and he is in the house.
Yuko ndani yako, anaishi ndani yako, na yuko kwenye nyumba.
Both. Only Jesus.
Yesu pekee
This is your Lord.
ndiye Bwana,
And this is how he wants you to pray.
na hivi ndivyo anavyotaka uombe.
Friend,
Rafiki,
Lord and Savior,
Bwana na Mwokozi,
King of glory,
mfalme wa utukufu,
you have everything I need.
unacho kila ninachokihitaji,
You know before I ask.
unafahamu kabla sijaomba.
I thank you
Asante na kushukuru na kuabudu wewe.
and I worship you. I know you have the bread,
Nafahamu wewe una mkate,
and so I pray to you only,
ninaomba kwako pekee,
not to him and the saints,
wala sio kwake na kwa watakatifu,
not to him and the mother,
wala sio kwake na kwa mama,
not to him and other gods.
wala sio kwake na kwa miungu mingine.
They do not have the bread.
Hawana mkate.
And at the midnight hour,
Usiku wa manane,
at life's most critical moment,
huu ni wakati wa hatari sana.
you must know where the bread is.
Lazima ufahamu mkate uko wapi.
I've been in nations and watched them go to temples.
Nimekuwa katika mataifa mbalimbali nikiona watu wakienda kwenye mahekalu
Idol gods 10 meters tall,
na Mungu wao ana mita karibia 10 juu,
and bring them plates of fruit
na wanaleta matunda kwake, sahani za matunda, wanaleta chakula,
and food, and bring flowers
wakileta wafuasi wao
and twirl things and pray
na wakizungusha kama wako kwenye maombi, wakipiga vifua vyao kwa sana masaa,
and beat on their chest for hours at a time, but no bread ever comes.
lakini hakuna mkate unaopatikana.
If you want to know how to pray,
Kama unataka kujua jinsi ya kuomba,
it is right here.
kanuni yake iko hapa.
He is telling you.
Anakuambia,
The friend is telling us.
rafiki anatuambia sisi,
The Lord is telling me, let me show you how to pray.
Bwana ananiambia mimi, naomba nikuoneshe jinsi ya kuomba.
Let me show you.
Ngoja nikuoneshe, wala sio mambo yaliyo mazuri,
Not when things are good, but also when things are bad.
hata katika mambo yasiyo mazuri,
When everything is bad.
kila kitu ni kibaya
When all hope is gone.
na hakuna tumaini lolote,
When you have no more cancer treatments
wala wakati ambako hauna jinsi ya kutibiwa kansa
and the cancer is still there.
na kansa bado iko pale,
It's the midnight hour.
ni wakati wa masaa ya usiku wa manane, lakini unaye rafiki.
But you have a friend. Hallelujah. Glory to God. He is the friend
Yeye si tu rafiki
inside your house
ndani ya nyumba yako,
and inside heaven's house.
lakini pia yuko katika mbingu.
And he says, just go
Anasema nenda, azima,
and borrow. Borrow what you need.
azima unachokitaka.
And so you start to do that.
Na unapoanza kufanya hivyo,
And this is what heaven says.
na hiki ndicho mbingu inasema, hapana,
No. He is still teaching us.
bado anatufundisha
Third and final thing.
jambo la tatu na la mwisho.
Verse 8.
Mstari wa 8.
But I tell you this, although he will not do it for friends,
Lakini nawaambia hivi, hata kama hawezi kufanya kwa rafiki,
he will not do it for friendship's sake.
hatafanya hivi tu kwa sababu ya rafiki.
Listen to this.
Sikiliza hili.
This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
If you keep knocking long enough,
Ukiendelea kugonga, kubisha hodi kwa muda mrefu,
he will get up and give you whatever you need because of your persistence.
ataamka, atakupa chochote unachokihitaji kwa sababu ya kugonga kwako kwa muda mrefu.
Number one tonight, when you and I are at the midnight hour,
Jambo la kwanza jioni ya leo, huko kwenye masaa ya usiku wa manane, tunahitaji kuwazima.
we need to borrow. Number two, our friend is in the bedroom,
Jambo la pili, rafiki yuko chumbani, lakini anao mkate.
but he has the bread. And number three, because he will not do it just because you belong to him.
Jambo la tatu, kwa sababu hawezi kufanya hivi, hafanyi kwa sababu wewe ni mali yake.
You can say, I will never pray.
Unaweza ukasema siombi tena, sitaki kuomba, kwa sababu anajua ninachokihitaji, mwache anipe mwenyewe.
I do not need to pray. If he knows what I need, let him give it to me. He says that is not the truth.
Anasema hiyo sio kweli.
He says, even though you are my friend,
Hata anasema pamoja na kwamba ni rafiki yangu, hata kama unanipenda mimi,
even though you love me, you must keep asking.
lazima uendelee kuniomba. Tuko pamoja.
I did not say it.
Mimi sijasema,
He said it.
yeye amesema.
This is what he taught.
Hiki ndicho anachokisema.
One disciple said to him,
Mwanafunzi mmoja akasema kwake,
the other 11 did not care much about prayer.
wengine 11 hawakujali sana kuhusu maombi.
One disciple said, teach us to pray.
Mwanafunzi mmoja akasema, tufundishe kuomba,
And we want to worship.
na tunataka kuabudu, tunataka kuimba na kucheza.
We want to sing and dance. We must become more.
Lazima tuendelee zaidi,
We must be people of prayer
lazima tuwe watu wa maombi wanaojua jinsi ya kubisha na kuendelea kugonga na kuendelea kuomba na kuweka mikono juu ya wagonjwa na kuendelea kuomba na kuweka mikono tena na kuendelea kuomba, kuweka mikono tena.
who know how to knock and to keep knocking and to keep praying, to lay hands on your baby, to keep praying, to lay hands again, to keep praying, to lay hands again. The prophet said to his servant,
Na nabii anasema kwa watumishi wake,
do you see any clouds?
je, umeona kusanyiko hili?
He said, there are no clouds in the sky.
Hakuna kundi kwenye anga hili.
And the prophet prayed, said, go look again.
Na nabii anaomba, nenda kaangalie tena.
Back he comes.
Akarudi akasema hakuna, hakuna mawingu.
No, sir. No clouds. He prayed again.
Akaomba tena, akamtuma yule mtumishi wake, akarudi akasema hamna alama ya wingu.
He sent the man. Comes back. No, sir. 7 times.
Mara 7.
If I am the servant,
Mimi kama ni mtumishi
I quit my job that day.
lazima naacha kazi siku ile ile.
I say to the prophet, are you crazy?
Namwambia nabii, hivi umechanganyikiwa?
You keep sending me out there,
Unaendelea kunituma kwenda kuangalia?
and there is nothing.
Hakuna.
We have not had rain in 3 years.
Hatujawa na mvua miaka 3.
There will be no rain today.
Na unasema kutakuwa na mvua leo.
But on the 7th time,
Alipoenda mara ya 7
at the midnight hour,
katika yale ule usiku wa manane,
the servant comes running back.
na yule mtumishi anarudi anakimbia, Bwana, umekuwa unagobisha na kubisha na kubisha, nimeona wingu, nimeona wingu.
Master, you have been knocking and knocking and knocking, and I see a cloud. I see a cloud. He says it is the size of a man's hand.
Anasema nimeona wingu kama kiganja cha mwanadamu.
Well, you will not get much rain out of that.
Na huwezi ukapata mvua nyingi kutoka kwenye wingu dogo hivyo.
But the prophet said that's all we need.
Na nabii akamwambia hicho ndo tunachokihitaji.
My friend
Rafiki yangu
has heard me.
ameniambia, rafiki yangu amenisikia.
Do you know the rest of the story?
Mnafahamu Kisa kilichosalia hapo,
The prophet says to the king,
nabii akamwambia mfalme
you better eat your dinner
kwamba sasa lazima uweze kukimbia
and get back to town as fast as you can,
na uweze kujitahidi kurudi mjini kwa spidi kadri inavyowezekana, kwa sababu rafiki yangu amekuja.
because my friend came. My friend is sending rain.
Maana rafiki yangu anatuma mvua.
He knew I needed some bread.
Alijua ninahitaji mkate, na anataka kunihudumia, wala sitaacha.
I had to keep knocking. I never quit. I know his power, but I needed to get to his heart.
Nafahamu nguvu yake, lakini nataka kumng'ang'ania.
And when I did,
Na napofanya hivyo,
he said, get ready.
akasema uwe tayari.
One of the greatest miracles in the Bible. One of the greatest miracles in the Bible.
Na huu ni moja wa miujiza mikubwa katika Biblia.
The Bible says Elijah tied his robe.
Biblia inasema Elia akajifunga kiuno chake.
He ran all the way to the city,
Akakimbia kwenda mjini.
faster than the horses and chariots,
Na alikimbia kwa mbio kubwa kuliko farasi na lile gari la farasi,
because his friend
kwa sababu rafiki yake
heard him knocking,
alimsikia akigonga, akibisha,
and he would not quit.
na hata kuacha.
Some of you who are new,
Watu wengi wengi wenu ambao ni wapya
and you hear the people of God in the church,
na mnawasikia watu wa Mungu kanisani wanaomba, wanazunguka katika madhabahu, na unashangaa, hivi nimefanya nini?
and they are praying, and they're walking around the sanctuary, and you wonder, what have I got into?
Nimeingia mahali gani?
You got into the friend's house.
Nataka nikwambie umeingia kwenye nyumba ya rafiki.
You've entered in,
Wewe unapaswa kuingia kwake,
and the friend has entered you.
na Yesu rafiki anakuwa ndani yako.
This is all different now.
Kuna tofauti sasa.
This is your new life.
Haya ni maisha mapya.
So that no matter what happens, you know how to get the bread.
Haijalishi nini kitatokea. Na unajua sasa jinsi ya kupata.
Hallelujah!
Haleluya!
Yes!
Haleluya, ndio.
Stand with me tonight.
Naomba usimame pamoja nami jioni ya leo.
We have run out of sunlight.
Naona jua linazama.
I love those big rocks up there.
Napenda yale mawe pale juu.
I want to walk around that and pray.
Tamani nizunguke pale niombe.
That's the most beautiful prayer walk on earth.
Ni mahali pazuri kweli katika dunia kutembea na kuomba.
And I have to get there.
Na fikiri napaswa nifike pale.
I have prayer walked in Panama City.
Na nimekuwa na maombi katika,
I have prayer walked all over Pakistan
nimepata muda wa kuomba katika mji wa Pakistan na Malaysia, Marekani kule,
and Malaysia, the United States, because of my friend.
kwa sababu ya rafiki yangu.
I want to ask you tonight, is there a need in your life?
Na kuomba jioni ya leo, huenda kuna hitaji kwenye maisha yako.
Are you at a midnight hour?
Huenda uko kwenye masaa ya usiku wa manane.
Do you need a miracle?
Je, unahitaji muujiza
On this last night of the crusade,
katika jioni hii ya mwisho ya mkutano huu?
you need a miracle.
Unahitaji muujiza.
Do you need the friend to come and bring you the bread?
Unahitaji rafiki kuja akuletee mkate.
And if you do, I have good news for you.
Na kama unahitaji, nina habari njema kwa ajili yako.
The friend is here.
Rafiki yuko hapa.
He is the only friend
Yeye ndiye rafiki pekee
who is everywhere at the same time.
ambaye yuko kila mahali wakati mmoja.
I could tell you miracle after miracle.
Na ningeweza kukuambia muujiza baada ya muujiza.
Members of this church
Washirika wa kanisa hili
could tell you miracle,
wanaweza wakakuambia miujiza, muujiza baada ya muujiza.
miracle after miracle. This is how we pray.
Hivi ndivyo tunavyoomba.
He is our friend,
Yeye ni rafiki yetu.
but we have to go further
Lazima twende zaidi na kubisha.
and knock. Father, thank you tonight.
Baba, tunakushukuru jioni ya leo.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your son,
Asante kwa ajili ya mwanao rafiki,
our friend, and his gift to us.
na yeye ni zawadi kwetu,
These pictures in the Word,
na yeye ni sura hii iko kwenye maneno yake.
these road maps
Yeye amechora ramani,
that show us how to live
anatuelekeza jinsi ya kuishi na jinsi ya kuamini.
and how to believe.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to pray for you tonight.
Nataka niombe kwa ajili yako. Tulioko kule mbali, naomba tuanze kusogea kwenye ukuta kule, kwenye madarasa kule, naomba tusogee.
I want to pray for whatever you need tonight.
Nataka niombe kwa ajili yako kwa chochote unachokihitaji.
Some of you need to invite the friend in.
Huenda kuna wengine mko hapa unataka kumkaribisha rafiki ndani yako.
Others of you need some fresh bread.
Lakini wengine huenda unataka mkate mpya.
Whatever you are facing,
Chochote unachokikabili,
the friend is here tonight.
rafiki yuko hapa jioni ya leo.
And he is ready to bless you.
Na yuko hapa kukubariki.
As I pray tonight,
Napoomba jioni ya leo, wahudumu naomba tuwasaidie watu kwenye mahema kule, tusogee hapa mbele, tusogee karibu na madhabahu.
if you want prayer,
Na kama unataka maombi, natamani uje ili tuweze kuomba kwa ajili yako.
I want you to come so that we can pray for you. We will pray a blessing over you.
Tutaomba baraka kwa ajili yako.
And we will break curses.
Na tutavunja laana.
We will together with you
Na tutakuwa pamoja na wewe na kuomba mkate.
ask for bread. As I pray, you come.
Na hapoomba wewe anza kuja.
Jesus, our friend,
Yesu Kristo rafiki yetu, asante kwa mkate.
thank you for the bread. We knock on the door tonight.
Tumebisha kwenye mlango leo.
We know you are here,
Tunafahamu uko hapa
living in us,
ukiishi pamoja nasi,
and you are also in the house,
na bado upo kwenye nyumba ile, ukijali kila mmoja wetu.
caring for all of our loved ones. We ask you tonight that you would do great miracles in this place.
Tunakuomba jioni ya leo ufanye miujiza mikubwa jioni ya leo.
Bless every person.
Mbariki kila mmoja wetu.
Bless every woman and man.
Mbariki kila mwanamke na mwanaume, kila kijana wa kike na wa kiume.
Every boy and every girl. Bless us tonight.
Tubariki sote jioni ya leo.
May your power come.
Roho, nguvu yako ije juu yetu.
May your power come
Nguvu yako ije juu yetu,
so that we can see you
ili tuweze kukuona wewe na kukufahamu wewe,
and know you. In the mighty name of the Lord.
katika jina kuu la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
We're waiting just another moment.
Na huu ni wakati mwingine tena.
Come and let's pray tonight.
Naomba usogee tu tuombe pamoja. Maana umekuwepo kutusikiliza, sogea usiogope, tuombe pamoja.
I have given you everything I have
Nimewapa kila kitu nilicho nacho kwa siku hizi 4.
for 4 nights. If I was there,
Kama ningekuwa pale,
this is what I wanted to hear.
na hiki ndicho ambacho ningetamani kusikia.
How do I pray?
Ni jinsi gani niombe?
How do I get what I need
Ninapataje nachokihitaji
at the most difficult moment?
katika wakati mgumu?
But I want to ask you a question tonight.
Nataka nikuulize swali jioni ya leo.
I know the friend is in the house.
Nafahamu rafiki yupo kwenye nyumba.
He is in his father's house.
Yupo kwenye nyumba ya baba yake.
But is the friend in your heart?
Lakini ni rafiki kwenye moyo wako?
Is my friend in your house?
Na yeye ni rafiki yangu kwenye nyumba yako.
He wants to come for a visit.
Anatamani kuja kukutembelea.
And when he comes,
Na anapokuja,
he will stay.
atabaki.
He will not be a guest.
Hataendelea kuwa mgeni.
If you ask him to come in,
Utakapomuomba aje ndani yako,
he will be your friend forever.
atakuwa rafiki yako moja kwa moja.
If you are here tonight
Kama huko hapa jioni ya leo
and you have never received the friend
na hujampokea rafiki
into your house,
katika nyumba yako, nataka niombe kwa ajili yako.
I want to pray for you tonight.
Naomba tufunike macho wote.
I just want to pray for you.
Funika macho yako. Nataka niombe kwa ajili yako.
I am not asking you to join a church.
Wala sikuombi wewe kusema unajiunga na kanisa.
I am not asking you to change religion.
Wala sikuombi wewe kwamba unabadilisha dini.
I'm asking you about the friend.
Nataka nikuambie habari ya rafiki.
He lives in my house.
Anaishi kwenye nyumba yangu.
Does he live in your house?
Je, anaishi kwenye nyumba yako?
If you are here tonight
Kama uko hapa jioni ya leo
and you have not invited him in,
na hujamkaribisha moyoni mwako, na uko tayari kumkaribisha, popote pale ulikosimama, nataka nikuongoze kwenye maombi.
but you are ready to, right there where you stand, I want to lead you in a prayer. Just raise your hand
Nyosha mkono wako juu unayesema nataka kumpokea rafiki huyu.
and say, Brother Douglas,
Nasema rafiki Douglas, nataka huyu rafiki.
I need the friend tonight. I need.
Nataka.
Okay, you can put your hand down.
Unaweza ukaendelea kuweka mkono wako juu,
I will lead you in a prayer.
na takuongoza kwenye maombi haya na yatatafsiriwa,
It will be translated. And then I want you to pray it.
na nataka wewe uyaombe maombi hayo.
I will lead you, but you have to mean it.
Nitakuongoza na lazima umaanishe ndani ya moyo wako,
It has to come from your heart.
lazima itoke ndani ya moyo wako.
You are asking the friend to come in and stay.
Unamwomba rafiki kuingia kwako na kukaa.
Are you ready?
Uko tayari?
Dear Lord Jesus,
Yesu Kristo, sema Yesu Kristo,
I ask you
ninakuomba wewe
to be my friend.
uwe rafiki yangu. Tuseme kwa sauti,
Enter my house,
ingia kwenye nyumba yangu,
deep into my heart,
ndani ya moyo wangu,
and stay there.
na ukae mahali hapo.
I give you my life.
Nakupa maisha yangu,
I surrender everything.
na jisalimisha kila kitu.
Please forgive me
Naomba unisamehe
and deliver me
na unikomboe,
and break every curse.
na vunja kila laana,
And I will serve you
na nitakutumikia wewe
for the rest of my life
maisha yangu yote,
because you are my friend
kwa sababu wewe ni rafiki yangu
and you live in me.
na unaishi ndani yangu.
Thank you, Lord Jesus,
Asante Bwana Yesu
for saving me.
kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Amen. Congratulations.
Hongera sana.
If you prayed that prayer, slip your hand back up.
Kama umeomba maombi hayo, nyosha mkono wako. Kama umeomba maombi hayo, nyosha mkono wako.
And just, I want to see you,
Nataka nikuone,
and the church members want to see you.
na watumishi wa Bwana wanataka wakuone.
We love you.
Tunakupenda.
We love you.
Tunakupenda.
But more importantly,
Lakini kitu muhimu sana,
your friend loves you.
rafiki yako anakupenda. Wahudumu, tuendelee kuwahudumia watu hao.
Your friend loves you.
Rafiki yako anakupenda wewe.
He died on the cross,
Alikufa msalabani,
gave all of his blood
alitoa damu yake
so that you could have life.
ili wewe uwe na maisha,
He proved his love.
na yeye alithibitisha maisha yake,
And now we are going to commit to him.
na sisi tunaenda kujitoa kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
We are waiting just one more moment
Tunasubiri kwa dakika moja
so that our team can get your information.
ili kwamba wahudumu wetu waweze kuongea na wewe na kushauriana na wewe,
And then we are going to pray blessing.
na baada ya hapo tunakwenda kuomba baraka za Mungu.
Thank you for being patient.
Asante kwa kuwa mvumilivu.
Just one more moment.
Tunatoa sekunde chache.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to be with you at the midnight hour.
Tunataka kuwa pamoja na wewe kwenye ule usiku wa manane
In the family of God, we help each other.
katika familia ya Mungu. Tunasaidiana kila moja, tunaombeana kila moja,
We pray with each other. We help each other knock
tunasaidiana kila moja kubisha hodi, na tunaendelea kubisha hodi.
and to keep knocking. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we ready?
Tuko tayari?
He's having trouble standing up straight. He cannot stand up straight.
Yeah.
But he is here.
Lakini tunashukuru yuko hapa, naona na yuko kwenye mstari wa mbele kabisa, hawezi kusimama vizuri, lakini yuko mstari wa mbele.
And he's in the front row of the altar. I was in Pakistan preaching one night.
Nilikuwa kwa mji wa kule Pakistan nikihubiri,
There were 8,000 or 10,000 people.
kulikuwa kuna watu karibia 8,000 au 10,000,
3,000 came to the altar.
na watu 3,000 wakaja madhabahuni, na nikaenda katikati pale nikiomba, nakiombea watu na nikisukuma pale katikati, nikageuka na nikakutana na mtu kama huyu akiwa kwenye mbele ya uso wangu,
I went down in the middle, and I'm praying for people, and they're pushing in. And I turned, and a guy just like him was right in my face. And he was really in bad shape.
na alikuwa katika sura mbaya sana, na tukamwombea na tukamwekea mikono na Mungu akamgusa.
And we prayed for him, laid hands on him. God touched him. The next night, we have 10 to 12,000 people.
Siku ya pili tukiwa kwenye mkusanyiko halo la watu karibia 10,000,
4,000 or 5,000 come to the altar.
watu 5,000 wakaja mbele.
I go back down.
Nikarudi tena kule chini nikiomba na kwa ajili ya watu wakinisukuma, nikageuka, yuko mtu yule yule tena,
I'm praying for people. They're pushing me. And I turn. And it's the same guy. He is completely different.
amebadilika kabisa,
His face is shining.
uso wake unang'aa
He speaks Urdu.
na amegeuzwa.
I speak English.
Mimi naongea Kiingereza, na akaniambia,
But he says to me, and I know what he's saying, look at me.
na nikajua anachosema, niangalie, niangalie,
Look. Look what God did for me.
angalia Mungu alichonitendea.
And he grabs the guy next to him
Na akamshika jirani yake,
who looks worse than that guy did last night.
na alikuwa akionekana naye mbaya zaidi kuliko yule mwingine,
And he pushes him in front of me.
na akamleta mbele yangu.
Because when you get set free,
Maana unapowekwa huru
you want everybody else to be free.
unatamani kila mwingine tena awekwe huru.
Are you ready?
Uko tayari?
In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu
I speak blessing over you.
natamka baraka juu yako, naombea mwili wako uponywe jioni ya leo, na bariki familia yako,
I bless your body. May you be healed tonight. I bless your family. May your family be blessed.
na familia yako ibarikiwe,
May your children be healed.
watoto wako waponywe,
May your marriage be blessed.
ndoa yako ibarikiwe,
May your grandchildren be healed.
na wajukuu zako waponywe.
I speak blessing in your finances.
Natamka baraka kwenye uchumi wako.
May the Lord bless your money.
Bwana abariki nyumba yako,
May he give you abundance so that you can bless others.
akupe wingi ili uweze kubariki wengine.
I bless your prayer life.
Na bariki maisha yako ya maombi, na bariki nyumba ya rafiki yako,
I bless your friend's house. I bless your heart
na bariki moyo wako,
to know how to pray and to never quit praying, to knock
ujue jinsi ya kuomba, usiache kuomba, uendelee kugonga,
and never quit knocking.
na kadri unavyoendelea kubisha,
In the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu,
I break curses tonight.
navunja laana,
I break spells in Jesus' name.
navunja kila kitu kwa damu ya Yesu, navunja kila vitu vilivyokuathiri,
I break addictions. Addiction to alcohol.
yale uathirika wa ulevi,
Go in Jesus' name.
toka kwa jina la Yesu.
Spirit of suicide.
Roho za kujiua, toka kwa jina la Yesu.
Go in Jesus' name. Spirit of religion.
Roho ya udini, toka kwa jina la Yesu.
Go in Jesus' name. Every curse broken
Kila laana imevunjwa katika jina kuu la Yesu,
in Jesus' mighty name. And in the mighty name of Jesus, I pray the Holy Spirit over you.
katika jina kuu la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu,
I pray blessing over your mind
naomba baraka juu ya ufahamu wako,
and blessing over your emotions.
na kuombea baraka juu ya hisia zako,
May you no longer hear voices,
na kuanzia sasa usisikilize tena sauti hizo,
but only the voice of your friend.
usikie sauti ya rafiki yako
I rebuke the voices
anaposema na watakatifu, katika jina kuu la Yesu.
in Jesus' name. I rebuke the nightmares. I rebuke witchcraft
Na kemea uchawi na ushirikina katika jina kuu la Yesu.
in Jesus' name. May you be blessed in your sleep,
Ubarikiwe kwenye usingizi wako,
and may you be blessed when you're awake.
na ubarikiwe unapoamka,
And may the power of the Lord come on you.
na nguvu ya Bwana iwe juu yako.
I speak the power of the Lord
Natamka nguvu ya Bwana juu yako,
settling down on you in Jesus' mighty name.
ishuke juu yako katika jina kuu la Yesu. Tunaendelea kumwomba Bwana.
Kama upo mgonjwa na mwenye mahitaji mbalimbali unahitaji kuombewa, sogea hapa mbele. Kama uko kule nyuma una shida yoyote, unahitaji lolote kuombewa, endelea kusogea hapa mbele ili wahudumu wakuombee, na Bwana atakugusa jioni ya leo. Uweza wa Bwana uko mahali hapa. Kama uko unahitaji maombi, sogea mbele, penya usogee, penya usogee hapa mbele. Wahudumu, naomba angalia watu wanaosogea kwa ajili ya kuombewa na kuendelea kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Kama uko ni mgonjwa, una shida yoyote, sogea tukuombee. Nguvu ya Bwana ipo. Watumishi wa Bwana, karibuni, sogeeni tuendelee kuwaombea watu hao wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Sogea tu mbele, sogea tu mbele, wanaotaka maombi, sogea mbele, penya tu, sogea, sogea. Wahudumu, naomba mwasogeze hao wanaotaka kuombewa. Uweza wa Bwana, mamlaka ya Bwana, nguvu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naagiza vikosi kutoka mbinguni, naagiza mamlaka ya Bwana, naagiza vikosi vya mbinguni vikashuke sasa kukuweka huru. Wahudumu, naomba tusogee kuwaombea watu hao waliosogea mbele. Wahudumu, tuweke mikono yetu mbele juu yao, tuwaombee katika jina la Bwana. Wahudumu tulioko kule nyuma, sogeeni tuwaombee watu hao wa Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Nguvu za giza anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Magonjwa ya shingo, magonjwa ya koo, magonjwa ya mgongo, anza kuaga, anza kuondoka, anza kuondoka. Uweza wa Bwana, mamlaka ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naita mamlaka ya Bwana, naita nguvu ya uponyaji, naita nguvu ya uponyaji. Enyi majini, toka na kuamuru nguvu ya uchawi, nguvu ya ushirikina, roho iliyotupwa juu yako kutesa. Rafiki amekuja kufungua sasa. Rafiki Yesu amekuja kufungua magonjwa ya macho, magonjwa ya miguu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua. Ondoka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Enyi nguvu za giza, pepo wachafu, nguvu za majini, nguvu za ushirikina, muunguzwe kwa jina la Yesu, muunguzwe kwa jina la Yesu. Aga, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka, pigwe kwa jina la Yesu. Magonjwa sugu, ndoto chafu za usiku, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa za kipepo, ndoa za kipepo nazivunja kwa jina la Yesu. Aga, aga, toka kwa mama huyo, toka kwa binti huyo, toka kwa kijana huyo, toka kwa mtoto huyo, toka kwa mama huyo, pigwe kwa jina la Yesu. Magonjwa, ulevi, uasherati, kila aina ya uchafu, kila aina ya uchafu, anza kuondoka, anza kuondoka. Achia kifua hicho, achia kifua hicho, achia kifua hicho, fanya haraka, achia kifua katika jina la Yesu. Huyo mama asaidiwe mtoto mgongoni. Nguvu ya Mungu inamhudumia, nguvu ya Mungu inamhudumia. Moto, moto, weza, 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 mamlaka ya kimungu kwa jina la Yesu. Achia kifua chake, achia kifua, achia kifua chake kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Enyi majini, enyi pepo wachafu, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, roho za uaguzi, roho za kuzimu, tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka ya jina la Yesu, tii mamlaka ya jina la Yesu. Piga kelele muondoke. Toka jeshi la kuzimu, toka jeshi la kuzimu kwa mabinti yao. Aga, aga, toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa ya kuzimu pigwe, pigwe na kuharibiwa. Moto wa Bwana, tunaongeza vikosi, Ya mbinguni yakashuke kwenye uwanja huu kupigana vita, kupigana vita, kupigana vita. Enyi roho za kuzimu, tii mamlaka, tii mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru kwa jina la Yesu, mwache binti huyo, mwache mama huyo, mwache mtoto huyo, mwache baba huyo, toka! Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwenye miguu yako, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mhudumu, weka mikono pale, mhudumu, weka mikono pale, weka mikono kwa huyo mama, huyo mwenye kitambaa chekundu, weka mikono mahali hapo. Weza, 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 weza kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima. Ngome za giza, aga, aga, hakuna nguvu ya giza kubakia mahali hapa. Weza, weza wa mbingu, weza wa mbingu, weza wa mbingu, weza wa mbingu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uwezo wa Bwana. Yakababa, yakaba, yakababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa, mtu anafunguliwa, mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yanaondoka, vifungo vinaondoka, mateso yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Weka mkono wako kifuani kwake, Dr. Karo, weka mkono kifuani kwake, weka mkono kifuani kwake. Moto wa Bwana, moto, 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 moto! Uchungu ukavunjike, mateso yakaharibike, uzima ukaingie. Pokea uzima. Yekabababa, yakabababa, yakababababa, yesakabababa, yekabababa, kwa jina la Yesu. Yakababa. Inua mkutano mzima, inua mikono yako juu. Nataka nikuombee baraka, nataka nikuombee baraka za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka nikuombee baraka mkutano mzima. Nyosha mikono yako miwili juu. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Kama kuna kitu cha adui hakina mamlaka ya kusimama, hakina mamlaka ya kusimama, hakina mamlaka ya kusimama. Natamka baraka za Bwana juu ya maisha yako. Nguvu ya Mungu, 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 nguvu ya Mungu ikayabariki maisha yako. Nguvu ya Bwana ikageuze moyo wako. Nguvu ya Bwana ikakupe uzima, ikakupe haki zako, ikakupe baraka zako. Naiombea ofisi yako, naiombea biashara yako, naiombea kazi yako, naombea afya yako, naombea ndoa yako, naombea watoto wako, naombea familia yako kwa jina la Yesu. Nayaombea maisha yako. Hali ya kukata tamaa naivunja ndani yako. Hali ya kuogopa naivunja ndani yako. Ndoto mbaya za usiku nazikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu za giza, kama kuna kazi za adui ndani yako, naamuru sasa kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jidhihirishe adui, piga kelele uondoke. Huna mamlaka kusimama hapo, huna mamlaka kusimama hapo. Upigwe kwa jina la Yesu, upigwe kwa jina la Yesu. Ya adui, toka ndani ya mtu wa Bwana, toka kwenye familia yake, toka kwenye ndoa yake, toka kwenye biashara yake, toka kwenye uchumi wake. Pokea uzima, pokea afya, pokea amani, pokea ushindi, pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shukrani. Pokea baraka zako, pokea baraka zako, pokea baraka zako, pokea baraka zako. Yakabababa, Jina la Yesu.